Mapema iwezekanavyo, haraka sana. Lazima tumwangamize Chonsha.
Ndio mkuu.
Huyu ni virus, na tukimwacha ni hatari yake kama mchwa, atatula chini kwa chini, wote tutafariki. Sitakubali kukaa na mtu yeyote ambaye msaliti wa kunikiuka na kuniendea kinyume. Na chini mimi tajua nafanya nini.
Sasa mkuu, upo mpango ambao uliniahidi.
Pesa yako ina tatizo, sirudigi nyuma na wala siongopi. Tumalize huyu na kupa pesa yako yote haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo. Mata unamweka nguvuni aelekee kuzimu. Sawa sawa.
Sawa.
Kesho mapema, kabla ya kujua Chonsha tunamwangamiza vipi, tia yako kesh na tunaingia mkataba mpya wa kumwangamiza yeye. Pesa yote
Haina shida.
wanaogopa na wala sirudi nyuma.
Haina shida.
Mwaka huu nataka vijana wangu wote nyinyi mtembelee helikopta,
Okay.
sio basi, sio taksi, sio gari ya kawaida, wala sio daladala. Wewe utafurahi. Na bado huu ni mwanzo tu. Ukiendelea kunifurahisha utafurahi. Unaweza.
Odi.
Karibu.
Asante. Sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante. Samahani kwa namuulizia muda
Yupo.
nilikuwa namhitaji mama.
Baba Patricia, kuna mgeni?
Naam.
Ah, mheshimiwa.
Niambie.
Ah, safi.
Lete habari.
Safi, naona umetulia ndani. Nakula kiyoyozi.
Karibu kwanza, pita ndani.
Ah, asante.
Karibu shemeji.
Ah, asante.
Pita ndani.
Tena umemkuta shemeji yako anataka kutoka.
Ah, utakwenda wapi tena?
Ah.
Safari tena unajua.
Safari zake mwenyewe huyo bwana.
Nilikuwa naelekea huko kwa mama kumfuata Patricia.
Anataka
Anasumbua, bibi yake amepiga simu.
Analia sana, anamsumbua bibi yake huyo.
Naona ndugu yangu hadi mtoto yani unaye.
Karibu sana shemeji.
Ah, hapo vile kipindi kile unakuja ulikuwa hujamuona.
Ah, ndugu yangu sinakuja na kuta peke yako bwana.
Alafu leo naye umekuta tayari yupo kwa bibi yake. Huyo hapo bwana Patricia.
Mzuri.
Sema bado kama shemeji bado upo, naenda kumfuata nikirudi naye umuone binti yako.
Ah,
Hebu mpe maji kwanza mgeni. Hata maji. Au unataka soda?
Jamani.
maji tayatosha.
Aisee, jamani shemeji samahani.
Mpe maji.
Unajua labda kwa safari na ya
Ugeni tena sijawahi kukuona mgeni, basi tena zile bashasha za kukusalimia na zawadi kama mgeni anahitaji kinywaji.
Kidogo sasa hivi sio kama kipindi kile. Huyu bwana nimesoma naye darasa moja. Tulikuwa tunafanya vizuri sana shuleni. Tunafanya vizuri sana.
vipi lakini?
Sawa.
Una maisha yanaendelea.
Maisha. Jua kali sana.
Naona kidogo mazingira yanabadilika badilika tofauti na kipindi kile.
Mdogo mdogo.
Karibu shemeji.
Ah, asante.
Karibu sana. Basi mimi shemeji
Ongeza.
Ah, natosha.
nawaacha, Ehe.
Aya, mimi nipo bwana.
Si bado upo?
Yupo
Basi
Nipo tunapiga story
huyo.
sawa, subiri niende ili niwahi kurudi.
kidogo.
Tuweke vitu sawa.
Sawa, usijali, utanikuta. Nitakaa hata mwezi.
Haya, karibu sana.
Ah, asante.
Haya, mume wangu, kwa heri.
Haya. Sasa zunguka zunguruka huko alafu uchelewe kurudi.
Wewe naye wacha mbele ya mgeni.
Hakuna mwenyeji huyu. Niambie.
Da, ndugu yangu bwana. Nahitaji msaada wa hifadhi. Natambua kwamba ulikuwa hujui lolote kuhusu mimi kipindi tunasoma shuleni. Ndio. Ni miaka mingi sana. Lakini mimi nilikuwa nikifanya kazi ya kuuza madawa ya kulevya.
Unga.
Yeah. Natambua kwa ufahamu lolote lile. Lakini hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa kazi yangu nikiifanya mashuleni hata mitaani. Na hiyo kazi kuna mtu ambaye mimi nilikuwa nikimfanyia na inamuingizia maslahi makubwa sana na kutusaidia sisi vijana. Lakini mwisho wa siku hiyo kazi imekuwa ngumu kwangu. Kwa sababu kutokana na huyo jamaa akiwa na mtu ambaye anamtegemea katika maisha yake, akajua siri nyingi kuhusu yeye na akifahamika na maaskari, basi yeye anamwangamiza.
Anamuua.
Yeah. Sababu anahisi kwamba yule mtu akikamatwa na maaskari basi naye atakuwa ameangamia na hataendelea kufanya kazi zake. Hivyo anaamua kufanya jambo hilo ili kazi zake ziendelee. Lakini nimefanikiwa kutoka mikononi mwake kwa sababu kuna mtu ambaye nitoka naye mbali sana toka tupo shuleni. Tulikuwa tumesoma naye lakini humfahamu huyo mtu. Naye pia niliingia naye katika kundi hilo. Na yeye ndiye alipewa kazi ya kuniangamiza mimi. Lakini kutokana na mahusiano yetu na urafiki wetu kwa nao, mazoea ambayo tukiishi kusaidiana, hakuweza kunifanyia jambo hilo. Na aliniambia kwamba niondoke, nitokomee katika mji. Hivyo niliamua kuchukua jukumu la kujikongoja mpaka kufika hapa. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani, jisikie uhuru. Vizuri tu kwamba niseme nashukuru kwa kukuona tena, maanake ni muda mwingi sana hatukuonana.
Ndio.
Karibu. Mimi kama hivi nimejenga kimjengo changu hiki. Na vyumba viwili hapa. Kimoja nala mwenyewe na mwanangu na mke wangu. Kingine kipo hapo ambacho hakina mtu yote. Jisikie huru kama nyumbani kwako na ukaribisha chumba chako kwa hapo, utakuwa unaishi hapa kwenye nyumba hii.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Najua tena maisha yetu ya vijana.
Asi, wewe sio kunifanya hivyo.
Mimi nina uwezo wa kufanya hivyo Chocha. Wewe nani mpaka sifanye hivyo? Wewe nani mpaka sifanye hivyo?
Asi, kumbuka Kaisari ni Kaisari tu. Eh? Wewe sio kunifanya hivyo mimi.
Chocha, ulikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi moja tu ya Kaisari. Na hukuja kufanya vinginevyo, sawa? Wewe sio kumsaliti Kaisari. Umesikia? Unaongea nini Chocha? Kaisari ametutuma kazi la anaamini. Wewe ndio kumsaliti Kaisari?
Asi! Ombi hapa mimi nisitoke. Sawa. Ila kama nitatoka hapa, ama zako ama zangu. Chocha. Ama zako ama zangu.
Chocha. Kaisari anaamini ubongo. Ubongo anauamini. Huna uwezo wa kunifanya lolote Chocha. Huna uwezo wa kunifanya lolote. Sawa?
Kaisari nani?
Kaisari unjui nani? Wewe unjui Kaisari nani? Eh?
Asi.
Wewe wewe ndio kusema Kaisari. Leo, eh? Wewe ndio kusema. Nani? Unjui Kaisari umuhimu wake? Umekuja hapa kufanya kazi ya Kaisari na wakati unakuja hapa nikutegemea wewe unaiweza kazi. Kumbe mpumbavu tu. Una lolote rafiki yangu.
Chocha. Wewe wakunisaliti mimi? Chocha. Mimi mtu mubaya nikitaka langu huwa alishindikani. Sasa Chocha, kwa taarifa yako, umeingia chocha kike.
Pasua kichwa chako sasa hivi. Anza.
Ndio mkuu.
Nataka nikituma kazi ifanyike kama hivi.
Haina shida.
Sasa kitu kimoja. Nataka Forward akamatwe aletwe ndani ya ngome hii ili tuwaangamize wote pamoja. Na hii kazi ifanyike haraka iwezekanavyo. Kusanya majeshi aletwe ndani ya ngome. Ache takataka hapa.
Haina shida, tutafanya kama unavyotaka.
Alafu tuwaangamize. Usiniangalie.
Oya. Sikilizeni. Unavyoona eneo hili hapa hivi.
Ndio.
Washikaji ndo alisimamia hapa, umeona?
Ulikuwa hapa.
Chocha alisimamia hapa, Fuadi alisimamia hapa. Na mimi wakati nachukua tukio mimi nilisimamia pale. Sawa.
Ndio.
Umeona bwana? Alafu mwisho wa siku Chocha akaelekea zake hivi kama kawaida na Fuadi kaelekea huko. Umeona bwana? Sabi.
Naam.
Kachache yuko wapi?
Kachacha alichoma na mwiba nyuma kule.
Tutakuwa tupo nyuma kule, tumemwacha nyuma.
Kwa atakuwa mbaki. Okay, achana na yeye, ni kamanda, tutafuata kwa muda wake. Sasa sikilizeni niwaambie kitu moja.
Ndio.
Tumfuateni hivi Fuadi. Sikilizeni. Ndio. Sikia. Hapa tushatokea uraiani, sawa? Na kama tumetokea uraiani, na nina matumaini kabisa kwamba Fuadi kwa maeneo ya nyumba hizi hizi hapa za mwanzo. Umeona?
Tukakapata msaada bila shaka.
Sasa hizi mnapojua kiza kimeshaingia, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi Koba na kuamini.
Ndio.
Pepeyu na kukubali wewe ni jembe, au sio?
Ndio.
Wewe ni jembe.
Ndio.
Kwa hiyo tunapovamia hapa, take care, kila mmoja akili kichwani mwake.
Choni mwake.
Umenisoma? Kila mmoja akili kichwani mwake.